Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar, wa ba'du. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, naomba unitegee sikio lako kwa dakika chache inshallah. Kuna kisa leo nataka nikuletee hapa kizuri tu na chenye kuvutia, ambapo ndani ya kisa hiki tutapata ibra, mazingatio kwa wale wenye kuzingatia. Siku zimeshapita nyingi kidogo tangu Sheikh Ali Al-Jufri hafidhahullah kuzungumza kwamba ana kilemba ambacho silsila yake kinatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kuzungumza maneno haya Sheikh Ali Al-Jufri hafidhahullah, basi mawahabi kila kona walibweka kumbwekea na kumropokea, kama tunavyojua tena tabia ya mawahabi katika kutukana na kukashifu ulama wa Kiislamu na kuwafedhehesha Waislamu na kuwakafirisha, kuwatia katika bidaa. Na miongoni mwa walioropoka kumropokea Sheikh Ali Al-Jufri hafidhahullah ni kijana huyo ambaye tunamfahamu wengi, kijana ambaye hajifahamu na hajielewi, na yeye alikuwa mstari wa mbele katika kuropoka hilo na kumuita muongo Sheikh Ali Al-Jufri.
Kwa hivyo huyu Jufri huyu anayetajwa, sisi kumzungumza juu ya uongo wake aliposema kilemba hichi changu nilichokivaa hichi, kilemba hichi nimevishwa na fulani, na huyo fulani kavishwa na fulani, fulani fulani fulani, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ni uongo, maneno haya ni uongo.
Kwa asilimia kubwa huenda alichokusudia Sheikh Ali Al-Jufri sio ile dhati yenyewe ya kile kilemba, yani sio kile kitambaa chenyewe, bali mwalimu wake alivishwa kilemba na mwalimu wake, na mwalimu wake alivishwa kilemba na mwalimu wake, ikenda hii silsila mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo hata kama si kilemba kile, sio kitambaa kile, mtu atakuwa na haki ya kusema kitambaa hiki au kilemba hiki nimevishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngoja nikupe mfano unielewe. Mathalan, unaweza ukasema mimi madrasa hii nimeirithi kutoka kwa shekhe fulani, na shekhe fulani ambaye amenirithisha yeye amerithishwa na shekhe fulani na shekhe fulani na shekhe fulani. Kwa hiyo madrasa hii nimeirithi kutoka kwa shekhe fulani ambaye huyo shekhe unayemtaja labda ana miaka 200 tokea kufariki, na hiyo madrasa ni jengo jingine, lile la awali halipo, lakini bado unasema madrasa hii. Kwa nini? Kwa sababu ina silsila. Naam, ala kulli hali, wallahu a'lam, lakini huenda hivi hasa ndivyo alivyokusudia Sheikh Ali Al-Jufri hafidhahullah. Na jambo jingine ninalotaka kusema ni kwamba mawahabi wanamchukia sana Sheikh Ali Al-Jufri. Sheikh Al-Jufri ni mmoja katika watu ambao Allah amewapa uwezo mkubwa wa kuzungumza, na si tu kuzungumza, ni kuzungumza ilmu, kiasi kwamba lau utasikiliza mihadhara na darsa za Sheikh Ali Al-Jufri utafaidika sana na utapokea ilmu nyingi na maarifa mengi sana, ikiwemo hikma. Yani ni mtu mwadilifu, mtu mwenye adabu, aliyesomeshwa akasomesheka, mwenye hekima na mwenye kuzungumza kwa dalili, mazungumzo yanayopangika kielimu. Kwa hiyo anazungumza ilmu. Sasa kwa upande mwingine, Sheikh Ali Al-Jufri pia ni mwiba kwa mawahabi, na kwa hivyo mawahabi wamerithishana chuki za kumchukia yeye na wengineo katika mashekhe wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa leo nimekuja na habari nzuri, na habari yenyewe ni nzuri kwetu, lakini itakuwa ni mbaya kwa mawahabi. Ninachosema leo ni kwamba Muhammad ambaye alimropokea Sheikh Al-Jufri na wengineo na mawahabi wenzake, kenge wenzake wa kiwahabi, watuthibitishie hiki alichokizungumza shekhe wao, watuthibitishie ni kweli, kwa sababu mazungumzo kama haya anayoyazungumza shekhe wao ndiyo mazungumzo aliyozungumza Sheikh Ali Al-Jufri na wakayapinga, bali haya ni makali zaidi. Haya aliyozungumza shekhe wao ni makali zaidi. Kwa hiyo tunataka waje watuthibitishie hapa na wamropokee shekhe wao kama walivyomropokea Sheikh Ali Al-Jufri.
أهداني أحد الإخوة الأخ حسين أرفلي حفظه الله تبارك وتعالى طيب الورد، وأخبرني أن هذا الطيب يحتفظون به يعني بشعرات من النبي صلى الله عليه وسلم، شعرة شعرتين، وإن شاء الله هو صادق، لكن هل الأمر كذلك الله أعلم. يعني يقول ورثناها أبا عن جد، يعني هذه الشعرات من النبي صلى الله عليه وسلم، وفي كل سنة نجمع طيب الورد ونضع فيه هذه الشعرات، ثم يعني نوزعه على من نحب، يعني منقع طيب الورد بهذه الشعرات. ولا شك أن شعر الرسول صلى الله عليه وسلم مبارك صلى الله عليه وسلم، وطالما أنكم جئتم مبكرين نطيبكم بهذا الطيب. الله تبارك وتعالى يكون الأمر كذلك. تفضل.
Anaitwa Othman Khamis. Huyu ni shekhe mkubwa katika mashekhe wa Kiwahabi ulimwenguni, anaaminiwa sana na anategemewa na mawahabi. Huyu shekhe bwana amezungumza ndani ya siku hizi tulizo nazo kuwa ana nywele za Mtume amegaiwa na rafiki yake, na huyo rafiki yake amerithi kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, nywele za Mtume. Tena Othman Khamis anaamini kwamba hizo ni nywele kweli za Mtume na ameziweka kwenye mafuta yake, na anasema kila mwaka hizo nywele watakuwa wanazitia kwenye mafuta, kisha mafuta hayo watakuwa wanawagawia wale wanaowapenda watu wao wa karibu, na vile vile atawapa wanafunzi wake watakaokuja mapema darsa. Nywele jamani, nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe huyu wa Kiwahabi Othman Khamis anasema ana nywele hivi tunavyozungumza, anazo nywele za Mtume na anazifanyia kazi, anatabaruk kwa nywele hizo kwenye mafuta yake, na mwenyewe anasema wanafunzi wake pia wataenjoy kwa mafuta hayo. Amewaahidi wanafunzi wake kwamba atawapa, na wale anawapenda atayafanya mafuta mengi azitie zile. Anasema hakuna shaka yoyote kwamba nywele za Mtume zimebarikiwa, kwa hiyo na sisi tutapata baraka hizo kupitia nywele hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni shekhe wa Kiwahabi. Hivyo nitakufahamisha tu kwenye maeneo ambayo utaenda utaipata hii kwenye channel za Kiwahabi tena, ili nisije nikaonekana muongo. Kwenye channel za Kiwahabi nitakufahamisha. Channel ya kwanza ni hii Ahlu Sunna, hii ni ya Kiwahabi, utaipata, ambapo kuna radi hapo wameiweka ya Saleh As-Sahimi akimjibu Othman Khamis. Wahabi anamjibu Wahabi mwenzake. Hawa wote ni mashekhe wakubwa wa Kiwahabi, huyu Saleh As-Sahimi na huyu Othman Khamis. Na channel nyingine pia ambayo utaona hii clip ya Othman Khamis akisema maneno hayo ni Maktabatu Sunna, pia ni channel hii ya Kiwahabi. Ni channel nyingine pia inaitwa Islam Muhammad. Islam Muhammad, hii pia ni channel ya Kiwahabi, utapata maneno haya ya Othman Khamis akisema maneno haya akayazungumza Othman Khamis. Na jambo lililonifurahisha mimi, anasema wallahu a'lam, lakini haina maana kwamba ndo ana wasiwasi. Hiyo ni wallahu a'lam ambayo kawaida Muislamu anatakiwa kuisema wallahu a'lam, lakini anasema rafiki yangu ni mkweli na haya mafuta tutayagawa ambayo ndani yake ana nywele za Mtume. Jamani, nywele za Mtume miaka 1400 na kidogo imeshapita. Shekhe wa Mawahabi Othman Khamis ana nywele za Mtume leo na anaamini kwamba ni nywele za Mtume na amegaiwa na rafiki yake. Hivi mtu anakuja tu anakupa nywele leo hii anakwambia nywele za Mtume, unamwamini? Ni nani kathibitisha kwamba hizo ni nywele za Mtume? Lakini mawahabi wa huku kimya, hawajasema, kama vile walivyoropoka kwa Sheikh Ali Al-Jufri, kimya. Hasa huyu kenge wa hapa Zanzibar kanyamaza kimya, hasemi. Na sisi hatujali kwamba vile Othman Khamis ameradiwa na mawahabi wenzake, kwa sababu mashekhe wa kiwahabi wamekuwa wakali. Kwa nini mwenzao amesema hivi? Akiwemo huyo Saleh As-Sahimi ambaye amemradi vikali Othman Khamis, na ni kama ameanza kumkataa hivi, akiashiria kwamba Othman Khamis siku hizi ameanza kubadilika. Lakini huyu ni shekhe wa Kiwahabi, huyu Othman Khamis, na amezungumza mazungumzo haya kwamba ana nywele za Mtume na anaamini kwamba ni nywele za Mtume zipo kwenye mafuta. Naomba waje hapa mawahabi watuambie nywele hizi alizonazo shekhe wao ni kweli au ni uongo? Kama ni uongo basi wabainishie watu, waseme jamani, hili shekhe letu ongo, ni ongo, jitu hili ni ongo, halina hofu ya Allah. Na kama ni kweli watuambie ni kweli, ili wakishatwambia ni kweli, na sisi kuna maneno yetu tutataka tuambie au tuwaulize. Hili ndio ombi langu ambalo mimi nimekuja nalo leo. Nataka waje watuthibitishie kwamba nywele alizonazo Sheikh Othman Khamis, shekhe mkubwa wa Kiwahabi duniani anayetegemewa, ambaye ameyaleta madai hayo ndani ya siku tulizo nazo hizi, tunataka kuthibitishiwa nywele hizi ni kweli za Mtume na zilipatikana wapi. Tunataka kuthibitishiwa kuhusu nywele hizi.